Hii hapa si mara ya kwanza Zari kusikia maneno haya, na ni maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakimwambia kuanzia zamani kabisa. Unajua sisi wa Tanzania rasmi kabisa tumeanza kumjua Zari hapa 2015 16 pale, na Zari kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Watu wengi wanasema Zari kabla ya kufanya hivi vitu itabidi uwe unajifikiria kwanza, kwa sababu wewe tayari ni mama wa familia, lakini pia una watoto watano na watoto hawa sasa hivi ni wakubwa kabisa. Unajua ukitazama watoto wa Zari sasa hivi ni wakubwa kabisa, na muda wote wanaweza wakamletea Zari wajukuu, na hivyo Zari anaweza kuwa bibi anytime kuanzia sasa hivi. Sasa kuna vitendo ambavyo Zari anavifanya. Watu wengi wanasema Zari itabidi kabla hujafanya vitendo hivi na kuposti mtandaoni, itabidi utambue kwamba vitu ambavyo vinapostiwa mtandaoni inakuwa ni ngumu sana kufutika, kwa sababu leo hii utaposti, kuna mtu mmoja anaweza achukue hiyo video akahifadhi, na siku moja itaweza ikakuaibisha hiyo video. Sasa kuna hii hapa video ambayo inamuonesha Zari ambavyo alishindwa kabisa kujizuia furaha ambayo anayo sasa hivi. Unajua Zari kuna kipindi alikuwa hana furaha kabisa kipindi kile ambacho ameachana na Shakibu mwezi wa 8 pale mwezi wa 9. Lakini sasa hivi inasemekana kwamba Zari pamoja na Shakibu wamerudiana na kila kitu kipo safi na vitu kama hivyo. Sasa kuna video ambayo Zari na Shakibu inaonyesha jana hapa, juzi hapa. Of course kulikuwa kuna match, kuna ushindani wa Shakibu, alikuwa anagombana na mjamaa mmoja wa Uganda huko, na kwa bahati nzuri Shakibu akashinda. Sasa baada ya kushinda Shakibu, kuna jambo ambalo Zari alilifanya na Shakibu moja kwa moja wakaenda klabu kucheza, kupati na vitu kama hivyo. Sasa kuna vitendo ambavyo Zari amevifanya kupitia hizi hapa video mbalimbali ambazo ameziposti, na of course unajua mbaya zaidi ni kwamba amechukua video hizi mwenyewe ameziona na ameposti, na watoto wake pia wanaziona hizo video. Watu wengi wanasema hili jambo si shwari kabisa. Sasa ukitazama vizuri kabisa hizi hapa video ni namna ambavyo Shakibu ambaye ni kijana mdogo sana kwa Zari, na nahisi wamepishana kama miaka 15 hivi au miaka 10. Sasa Shakibu namna ambavyo alivyokuwa anamshikilia Zari hapa, anacheza kimahaba na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema jambo hili si zuri endapo watoto wa Zari wataliona, lakini pia si jambo zuri kama balozi wa bidhaa mbalimbali Zari. Na unajua Zari ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana kama role models na vitu kama hivyo. Sasa imagine kwamba mtu ambaye anamtegemea Zari kwamba Zari anifundishe nifanye hivi na hivi, leo hii akiingia Instagram anakutana na video za aina hii hapa za Zari the Boss Lady akiwa anashikwa maeneo mabaya na Shakibu na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema jambo hili halijakaa sawa kabisa na Zari itabidi aweze kujirekebisha zaidi na mtindo huu aweze akauacha, kwa sababu watoto wake sidhani kama wanafurahia kuona kwamba video hizi zinasambaa na mama yao anafanyiwa vitu hivi na kijana mdogo kabisa. Hilo ni jambo ambalo si rafiki kabisa na jambo ambalo halipendezi kwa kila mmoja. Bana, tukutane hapo chini mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.